Now, in most cases, a graduation gown usually finds its way to a lively family party or a photo studio after the graduation events at the learning institution. But for a 24-year-old man in Embu County, the best place to celebrate his university degree was right back where it all started, behind a maize roasting stand along a busy street in Embu town. Let's get more with Kamcha Menza.
Nilikuwa nafanya IT, Bachelor of Science in IT. Na mkanga mapema sana ndo niweze kubalance masomo. Naamka saa 10 naenda kutafuta mahindi. Imekuwa ngumu, si rahisi wakati wa mtihani na saa zingine una pesa unahitaji kuja kazi. Cha muhimu huku campus masomo, kujisomea utajitahidi, but ukikosa chakula hasa itakuwa challenge. Hii kazi imenisaidia, imenishikilia at least kidogo tu, ikanipea hope ya kumaliza shule. Imekuwa ikinisaidia kulipa rent na food, wazazi wakisimamia fee na bado help, kwa sababu sasa kuna watoto wengine wamenifuata nyuma, so wazazi walikuwa na majukumu kubwa sana. Kuna nashukuru customer wangu wote, Mungu awabariki sana. Wao ndo wamenishikilia wakafanya nifike hadi hapa. Kama si hao ningekuwa nimekufa roho. Nawashukuru sana. Ni part of my success, ndio maana nikaamua kuja kuenjoy na wao leo. Hii mahindi wamekuwa wakinibuyia tukule na wao tuenjoy.
Vile alituambia ana graduate, tulikaa pale chini kama wamama na tukasema hii siku lazima tutakuwa pamoja na yeye ndio tuweze kufurahia. This is a big, big achievement for someone who has been hustling and at the same time ako kwa class. It is not easy.